DriveOn na TinaOgal na Munai.
Na ndani ya studio ninaye mgeni wetu ambaye ni mtu ambaye mimi nimemjua muda mrefu Munai.
Mhm. Yes.
In fact, naweza muita ni family friend. I've known him for the longest time I know.
Mhm. Yes.
Na nimekuza hapo awali kwamba jamii siku hizi tuna matatizo mengi ambapo watoto kidogo ni kama hatuelewi katika jamii kidogo.
Mhm.
I think kuna ile inaitwa disconnect kwa Kiingereza Munai, jamii kidogo na watoto ama wazazi hawaelewani mwenzangu.
Yes.
Na nitampa nafasi kwanza ajitambulishe, halafu kidogo tutaingilia mazungumzo yetu ya Alhamisi ya leo. Karibu sana,
Asante Tina na Munai.
karibia microphone.
Kwa majina naitwa Joseph Ngalo Muturi kutoka Kiambu na niko hapa kwa studio ili tuongelelee kuhusu familia.
Yes, yes, kuhusu familia.
Yes.
Na nakumbuka ilikuwa ni tarehe 18 mwezi Juni.
Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi Juni.
Mi nilisikia redio, in fact nikasikia nikashangaa, is that the person that I know?
Hivyo ndivyo kulikuwa Madam Tina, kwa ajili vile kuliendelea on that date ndio nilimpeleka arudi shule after midterm.
Yes. Mm.
Alafu kutoka pale ndio mimi nika relax kidogo, nili make sure amefika mpaka pale huwa anaenda shule, na pale nikapiga simu na nikaambiwa mtoto huyu ameshafika, na nikawa nimerelax kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Sasa baadaye jioni jioni ndio napatiwa ripoti, napata ripoti yenye mpaka sasa imenichanganya.
Unapata ripoti. Yes. Na Joseph Munai ni mzazi kama mimi na wewe na kama wazazi wengine kule nje, na ni wazazi ambao siku hizi ambao kidogo kama kawaida unapigwa shock, na unajua ni sisi kama wanahabari huwa tunakaa kwenye studio, unapata story pale kwamba huyo mtoto wa miaka 9 amejitia kitanzi, mtoto wa miaka 12 amejitia kitanzi. I mean, siku hizi ni story za kawaida tukisema.
Ni kama kweli kweli.
In fact kama zingine labda hazijafikia kwenye vyombo vya habari, lakini the truth of the matter ni story ambazo zimeongezeka na kuongezeka kwake kwa kweli kinaogopesha jamii kwa ujumla, Joseph, kwa muda kwa njia kubwa sana, na hatujapata nafasi labda kumhoji mzazi ama yule ambaye anakuwa karibu sana na hali hii inapotokea.
Kweli.
Wewe kama baba huyu kijana, kwanza hebu tuzungumzie kidogo huyu kijana.
Jana mwenye hatujakuwa na shida naye pale kwa familia ni kijana wangu wa tatu kutoka familia yangu, na tumeishi kwa miaka hiyo yote.
Yes. Kijana watatu, familia yako.
Alikuwa anavuka mwaka wa 16 sasa, alikuwa 16, ndiye anaingia 16.
Yes, alikuwa 16 years. Alikuwa ndiye anaingia 16 years.
In fact alikuwa hata ameshaingia kozi, ilikuwa ni kitu ilikuwa 15.
Yes.
So sasa pale sijui ni nini kilimshika.
Yes, alikuwa mambo ya shule alikuwaje?
Alikuwa vizuri, hata walimu wake kuongea na wao, mtoto alikuwa vizuri, mpaka kansela wa shule alisema hata hajaifikiria ule mtoto wa shule mwenyewe, hajaisikia jambo linamhusu ule mtoto, na akasema ni kitu imemstaabisha.
Yes. Mhm. Mhm. Kansela wa shule. Mhm. Yes. Ilimstajabisha.
Alipata kustaajabu kwa ajili yeye hakuwa na lile jambo kwa ule mtoto ama akamfikiria lolote lile.
Yes. Yes. Hakuwa imagine kama yule mtoto angeweza kufanya jambo kama hilo.
Exactly.
Na kwa nyumbani ukizungumzia ndio wala unajua na kinyumbani na watoto wenzake labda ndugu zake dada zake.
Sasa kwa watoto wao walikuwa pamoja vizuri, hata wakati wamekuja wakati wa midterm tulikuwa vizuri, wale wadogo walikuwa pamoja, wanashiriki pamoja kwa kila jambo.
Mhm. Yes.
Alikuwa anakimbilia mpaka kutafuta watoto wao wale wadogo ili wakae pamoja kwa nyumba.
Yes.
Hatukuwa na makosa yote ile, na ule wakati alikuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya jambo lile alikuwa anataka kulifanya, lakini
Na sasa wewe tuseme tumezungumzia watoto wenzake.
yes.
Tuseme sasa wewe na mama yake uhusiano ulikuwaje? Kwa sababu unasema kwamba ni mtoto wako wa tatu.
Uhusiano ni mzuri, ni mtoto wa tatu na uhusiano ulikuwa mzuri sana, sijai kuwa na shida na wale familia yote, sijai kuwa na shida pale.
Yes. Mhm.
Sasa hii ndio ilinistaabisha kabisa, nikashindwa, ilinistua kabisa, na kweli nimesikia watu wengi wakiongea mambo yale, ndiposa nikajitoa ili tuweze kuja kuongelelea yale mambo, tuone kama tutasaidia familia na watoto wetu.
Ilikushtua. Yes. Mhm. Yes. Dalili yoyote hukuwahi ona dalili ama kusikia dalili ama mtu kukuambia jirani kwamba oh, sijui nani yako hivi na hivi?
Sijaona, sijaiona lile dalili yote ile, sijaiona.
Ama labda kuna vitu fulani alikuwa anatumia.
Yes.
Unajua pia wazazi, unajua tena kuna wengine, yaani unaweza tetea mtoto wako useme kijana wangu ama msichana wangu, hapana, kitu kama sijawahi ona.
Yes.
Lakini ukija kuchunguza labda kuna vitu zingine eh,
Huku ndani.
Haya, kwa maajabu Munai, mimi sijaona yule mtoto akitumia chochote kile. Alikuwa ni mtoto mtulivu.
Yes. Mm.
Mwingine sasa ile ndio tunataka tujaribu kuichambua, tuone kwa nini.
Kwa, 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 kwa kauli yako ni mtoto alikuwa mzuri.
Kwa kauli yangu, mtulivu, mtoto ana shida.
Yes.
Sasa ndio tunataka kusaidia wale watoto wengine, yule sasa ameshaenda, alafu tutaweza saidia hawa wengine kiaje
Unasema shangazi alishtuka mpaka shangazi alibomoa lile jumba ambalo alikuwa analalia.
kabisa kabisa kabisa, lilimsumbua mpaka sasa hii anasumbuka na hayo, ile hali ilikuwa pale.
Kwa ajili mpaka unajua lazima kitendo kama hilo likitendeka, watu wengi wanaongea hivi, huyu anaongea hivi, sasa inachanganyisha kila mtu, na ile hatusaidii mtu yeyote yule.
Yes. Yes, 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 of course. Kuwa wanadamu. Ni kweli.
Sasa ile kitu kizuri ni tuwe tukiongelesha sisi wazazi, especially tuhimizane sisi wazazi.
Yes. Wazazi.
Kaa na mtoto wako, ongea na mtoto wako, mwambie kulingana na vile anajisikia, anaweza kukupata wakati wowote, akuongeleshe. Akiona ni gumu vile, aongee na mtu yule yuko karibu na yeye, ama dadake, bradhake, ama mtu yeyote yule, hata kama ni anti yake, amwambie kuna jambo linanisumbua.
Bas.
Akishapata lile jambo aweze kurekebishiwa ama aweze kuongelelewa ili lile jambo litoke kwa roho yake.
Yes. Kwa roho yake.
Kwa ajili ukisema ni kukaa na lile jambo litakusumbua na litakupeleka pabaya.
Pabaya.
Na
Tena vijana wengi wanaogopa wazazi kiasi cha kwamba hawawezi kufungua nyoyo zao kusema wanayoyaudhi. Naomba wazazi wawe huru na watoto wao. Pia ukiwa na watoto usionyeshe upendo zaidi kwa mmoja, ndivyo anavyosema. Huyo ni maoni yake. Mwingine pia anasema kwamba driver ndo anadunda ndani, huyo ana salamu anatoa pale.
Alafu tena pia siku hizi pia wazazi pia wanaogopa watoto wao.
Yes.
Unakuja unaambiwa na mzazi rafiki yako, mtoto wako vile nimemuona ako na uhusiano wa kimapenzi na kijana fulani.
Yes.
So wewe unafaa uongee na mtoto wako. Wewe unaona, na nikimwongelesha ajinyonge.
Yes.
So pia unaona pia mzazi pia tena raundi pia wanaogopa.
Aha.
Kila siku za wiki saa 10 jioni hadi saa 2 usiku ni Drive On.